Mengi kwa namna alivyoandaa mazingira.
Naam.
Sasa hatuwezi kuweka vyoo karibia na jengo la msikiti, kuweka vyoo kwenye picha ya barabarani, barabara kubwa,
Kama nafasi ipo.
Naam.
sawa.
Mm.
Pengekuwa na uwezekano, ni bora maswala haya yangekuwa huko,
Mm. Upande ule wa pili.
kwa sababu hapa mji kwa namna unavyokwenda, baada ya miaka kadhaa mtahitaji kuweka project fulani hapa.
Mm. Mm.
Tayari hichi hapa ni kikwazo.
Sisi kimahesabu tuliplani miradi yetu yote iwe huku.
Huku ni barabarani, Barabara iko wapi?
Page. Reception.
Ila hapa
Hapa kuna barabara na kule kuna barabara.
Barabara kule,
tumeacha kutoka hapa msikitini kwenda pale tumeacha mita 30. Kutoka hapa kwenda pale kuna mita 30 sawa ule wa pale mbele.
Sawa. Kwa sababu si eneo linazidi kwenda huku,
Na hapa linakwenda hivi.
Eh.
tungependa saizi misikiti yetu, show ya msikiti iwe wazi, bakie wazi, pamoja na shida, sio tena mpaka mbele ya msikiti mnafunga maduka mpaka
Mm.
Mm.
msikiti tena wakuwa hauonekani.
Mm.
Ingebakia wazi kama hivi sahihi, lakini kuanzia hapa kwenda huku ni eneo ambalo hapa baadaye sisi tuna mawazo hayo ya huko,
Mm. Mm. Sawa.
Mm.
watakuja tu baadaye huku patabadilika baadaye Mwasele
Naam, kweli.
Naam.
Ya kujenga ghorofa.
nini Lubaga, Mwasele
Mwasele.
Mwasele.
itakuwa sio hii unayoiona hivi sasa,
Mm.
Naam.
patahitajika mambo mengi tayari.
Sawa.
Sasa mpango huu ndio mpango ule ule.
Ndio maana mimi nawasisitiza hili lazima liwe refu zaidi. Kwa hiyo itakuja kutokea floodation hapa tena inakuwa tabu. Hapa jamaa hawatakaa hapa. Alafu magari ya kunyonya yameharibika.
Lakini hata hivyo si haba.
Mm.
Kuna mtaalamu mmoja anajenga magorofa, kwa hiyo beams zinaweza zikapigwa pembeni kapita ikabakia tu sehemu ya nani ya mahala ambapo paipu za kufyonza maji za nani, ndio faraja hiyo ilivyo.
Unajenga. Nakaa pembeni. Piga slab, piga slab juu. Inaingiza pipe. Slab inapita juu.
Lakini hivi hivi hii kitu inakwaza sana kuwepo katika maeneo kama haya.
Mm.
Na lazima uweke hivi.
Alafu support.
Lazima uweke hivi.
Isije ikapitia.
Haya baadaye huwaga na nani.
Na shrink.